Ni mchezo wa kirafiki wa pili kwa Azam tangu msimu huu kuanza katika hii michezo ya ligi soka Vodacom wakati ikiendelea, lakini katika msimamo wa ligi Azam FC ni nafasi ya sita anashika akiwa na alama 9. Amecheza michezo mitano, ameshinda mitatu, hajasare mchezo wowote, lakini amepoteza miwili. Labda kwa faida yako tu nikukumbushe, alishinda dhidi ya KMC pale Uhuru, lakini pia alishinda dhidi ya Ndanda, alishinda dhidi ya Namungo, michezo yote miwili hapa hapa Azam Complex. Lakini michezo aliyopoteza ni mchezo dhidi ya Ruvu Shooting Mabatini pale, lakini pia alipoteza pale Taifa dhidi ya Simba
Razak Abalora, mlinda mlango wa Azam FC ambaye unaweza kusema ameitwa kwa mara ya kwanza kwenye kikosi kile cha timu ya taifa ya Ghana, the Black Stars, Na mwalimu Kwesi pia, kikosi ambacho kinakwenda kuja
kabisa. Bila shaka ni mmoja kati ya wale wachezaji 7 ambao amewaita kocha Kwesa pia. Mbuni FC ambao ni wageni katika uwanja wa Azam Complex, ni timu ya jeshi hii, makao makuu ya brigedi ya Mbuni 303 Monduli Arusha, tayarisha na mechi muhimu mbele yao.
hakika na kikosi cha Azam FC, Razak Abalora, Nicholas Wadada upande wa kulia, Daniel Mo akiwa anacheza na Yakub Mohamed, walinzi wa kati pembeni, Bruce Kangwa, Edi Selemani Nado, Mudathir Yahya Abbas, Frank Domayo wakiwa eneo la katikati, lakini safu ya ushambuliaji unaweza kuangalia Richard John pamoja na Shabani Chilunda. Kwa upande wa Mbuni FC wanakwenda kucheza mfumo watu wanne wanne wawili, 4-4-2 ndio wanakwenda kucheza namna hiyo. Unaweza kuangalia wachezaji Anton Benedict pamoja na Kevin Kipokola, huku Kevin Nuki akiwa upande wa kushoto, lakini mlinda mlango wao Wolfram Fintan pamoja na Salum Hassan, Winston Kasimbazi, walinzi wawili wakati. Dakika 45 za kipindi cha kwanza, mchezo kati ya Azam FC dhidi ya Mbuni FC. Mimi ni Salum Kidedea, mwenzangu ni Gwalugano Mwakalobo JR. Tuko hapa kuwaleteni kile ambacho kinatokea kwa dakika zote. Yakub Mohamed Yakub, haya shekwa pembeni sasa, anakwenda control, anaingia ndani. Shabani Idi Chilunda anaweka cross ndani, anakwenda kucheza Salum Hassan, nafasi kwa Azam Football Club, kwa shoti na Frank Domayo anaweka ndani. Bao la kwanza la mapema kabisa linakwenda kuwekwa kambani na team captain Frank Domayo Chumvi. Bao la mapema kabisa dakika ya kwanza, pengine na nusu wanasema dakika ya pili ikiwa inakwenda hivyo, Azam FC akiweka kambani mpira ule, Frank Domayo akiweka ndani ya lango.
Ni mwendelezo wa aina ya mabao ambayo Frank Domayo anakuwa akiyafunga mara zote. Mpira unatokea pembeni, analetewa V, anamalizia kwa staili kama hii. Sio mara ya kwanza, lakini vinginevyo ni bao zuri kabisa, clear finishing, final touch anaifanya Azam kuongoza mchezo hapa.
Faraja kubwa sana kwa Razak kuitwa kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Ghana
Heshima kubwa pia kwa Azam.
kwa Azam Football Club. Hakika shanyanyuliwa pembeni kwa Bruce Kangwa, weka maji ndani, nafasi kwa Azam, wanaweka la pili, wanaweka kambani mpira ule pale. Shaban Idi Chilunda aliweza kutoa cross ya bao la kwanza, lakini bao la pili anaweka kambani yeye mwenyewe, ikiwa ni dakika ya 5 ama ya 6. Namna gani Mbuni
Ni move ambayo kiukweli ilikuwa sio rahisi sana kufikiri ingezaa bao, lakini baada ya mpira kufika eneo la tukio ilikuwa ni picha halisi ambayo kama ambavyo inaonekana kwenye marejeo, bao moja zuri la kisigino, back touch ile amegonga kisigino, mpira umejaa. Bruce Kangwa anatoa assist. Backline ya Mbuni ina kazi ya kufanya.
Kipa Gwile anawekwa chini, feki kuelekezwa Mbuni. Idi Kipa Gwile alikwenda kuwekwa chini,
Haya, unaweza kuwa ni muda wa Daniela Richard Jodi.
Jod kwenda kunyanyua, kwenda kugonga ukuta ule ambao ulikuwa umewekwa kina Rajab Msemo. Unarudishwa tena nafasi kwa Azam.
Haya, kule nafasi
Taifa kuisha otea Kevin Kipokola, Rajab Msemo, pasi kisigino nzuri sana ile. Rajab anaingia vizuri, nafasi kwao. Tana anaambia ukwisha otea. Walikwenda na 1-2 nzuri sana vijana wa Mbuni.
ni moja Hakika ni move nzuri wameonesha, wameonana, walikuwa na umakini wa hali ya juu na mpira ulionyesha kuwasikiliza sana. Umeona gonga gonga zile visigino, lakini kwa sababu
Haya, kwenda kumiliki Idi Kipagwile. Toto Idi bado ana control. Kashafinya watu wawili, anaingia ndani. Anakataa mlinzi, anacheza vizuri sana Geoffrey Msemwa kona.
pressure tayari Kipagwile alikuwa ameshapoteza maboya kimsingi.
Haya, anaingia ndani, cross ile kwa ndani, anaondoshwa. Kasimbazi. Domayo. Anawekwa chini, free kick. Ipigwe kuelekezwa Mbuni. Yakubu anaambia amekwenda kumchezea ndivyo sivyo. Anton Benedict, free kick kuelekezwa Azam.
Anashika mguu Yakub,
Yakub Mohamed. Haya, anacheza sasa Azam. Muda.
anamiliki mpira kwa kipindi kirefu, anapiga Domayo ndefu kule, kwa ni hatari, amegonga nyavu ya juu.
Mashambulizi ambayo anafanya Azam Football Club kupitia kwa Frank Domayo Chumvi.
Yakub Mohamed Mudathir leta katikati kwa Ela Dali Richard, taipata ile nafinya chaza katikati kule, kwa ni kona, ebabatiza kwa Salum Hassan,
Katika sehemu ambayo katika mchezo huu inapata shaka zaidi ni sehemu ya ulinzi ya Mbuni FC kutokana na aina mashambulizi ambayo Azam wanapeleka kwenye lango la Mbuni.
bila shaka chaza ndani kule, alikuwa Yakubu yule Yakub Mohamed.
Mabao mawili bado Mbuni FC hajapata kitu. Idi Seleman Nado anapita mtu wa kwanza, wa pili, Idi anapangusa watatu, anapoteza umiliki. Bado anao Frank Domayo. Mwamuzi anasema free kick.
Moja kati ya vitu ambavyo Idi Selemani huwa kwake na vitazama ni changamoto ni kuchukua uamuzi wa kuscore. Huwa anakawia sana, anaweza akatengeneza nafasi lakini akatoa pasi, asifanye jaribio la kupeleka, ni wakati ambao sio sahihi.
Unapompunguza mtu wa kwanza basi
Na bahati nzuri alionao anatumia mguu wa kulia. Wakiru wa dada Nico Wakiru wa dada najaza, kwa ni kona imemgusa mtu pale.
hakika kona zimekuwa nyingi na Tarimo ambaye ni mlinzi wa kushoto wa Mbuni FC. Ushaanza kona fupi, Jody Richard unakwenda ndani ya nafasi kwa Azam, unapita ule mpira katika lango. Kimbilia kule Yakub. Idi Seleman Nado. Yakub Mohamed weka ndani kichwa, bao la tatu. Ni offside. Line 2 tayari kushanyanyua. Huku Shabani Idi Chilunda alishauweka kambani. Line 2 Shazil Mtambo
Idi Chilunda alikuwa tayari amepiga bao la video. Ni rafiki kwa mujibu wa sheria za soka, alikuwa ameotea. Kuna mabadiliko anafanya Mboni
akiwa anakwenda nje. Anthony Benedict anaingia jezi nambari yake 28 huyo kuchukua nafasi.
Alfonsi Diheko kwa Azam bila shaka
Haya, kishapigwa mrefu huku sasa anakimbilia Bruce Kangwa. Mlinzi namna gani anakwenda kucheza Bruce Kangwa, Kangwa anaweka ndani mpira unakwenda pembeni. Winston Kasimbazi alikuwa anakufanya nini?
ni kukosa mawasiliano kati ya Winston Kisimbazi na Wolfram Fintan. Nafikiri walikuwa wanaweza kuwasiliana, nani aache uchukue haraka, nani. Bahati mbaya nzuri kipa naye Kisimbazi akawa anaenda, wote wanautaka mpira. Sasa ulisema niache,
Bao namna hiyo anafungwa sana. Mlinda milango ukiwa mawasiliano ikiwa hafifu. Haya, kwenda kuwekewa Kevin Kipokola. Ananyosha msuli na kamata mlinda mlango Razak Abalora. Pengine ni jaribio la kwanza ambalo anafanya Mbuni kwa dakika 45 za kipindi cha kwanza. Shuti ambayo imepigwa na Michael William. Alimwangalia Razak.
na aliiona nafasi, upenyo wa uwezekano wa kupiga, kuona haja ya kuendelea kufinya na kupakapaka rangi. Ulikuwa ni uamuzi mzuri bila shaka, ukiangalia hali ya mchezo ilivyokuwa kwa kipindi chote.
Shot on target matatu kwa upande wa Azam, moja kwa Mbuni Football Club, na dakika 45 ndo hizo zimekwisha kamilika mchezo wa kirafiki Azam FC dhidi ya Mbuni FC katika dimba la Chamazi Complex. Waamuzi wote watatu wa mchezo huu wa leo wakiwa nao wanajadiliana jambo, Hamis Kibu, Rahman Ali pamoja na Shazir Mtambo. Azam naweza kumwangalia Abdul Omar Hama Hama akiwa ameingia, tutaangalia amechukua nafasi ya nani.
Bila shaka Azam ni kama amebadilisha timu nzima.
Namuona Mvuyekure,
Timu nzima imeingia.
Salmini Irihoza.
Sambuyekure, Agrey Morris yumo ndani.
Haya,
Utaratibu wa kawaida sana kwenye mechi za kirafiki.
Benedict Haule naye ikiwa langoni kuchukua nafasi ya Razak Abalora. Hey, Azam FC
Limu anataka aone wote
Donald Dombo Ngoma naye akiwa ameingia. Hii sasa inakuwa inawezekana changamoto hivi. Joseph Mahundi, Agri Morris akiwa amechukua ukapteni ule, na mwamuzi anapuliza kipenga kuashiria dakika 45 za kipindi cha pili.
na
Mchezo wa kirafiki Azam Football Club dhidi ya Mbuni FC, timu ambayo inashiriki ligi daraja la pili, ikiwa imeanza. Eid Salim Kidedea, ulamaa mwenzangu Gwalugano Mwakalobo JR, Jafaridi Maganga akiwa pamoja na Abdul
afisa habari wa
Mahundi Joseph anakwenda kucheza bado. Abdul Haji anaweka maji ndani katika lango la Mbuni, ana control, anapotea nafasi na kashuti na kwenda nje, kwenda kujaribu. Aubrey Chola Chirwa naye akiwa ndani, cross ya Abdul Haji.
anatoka Kipokola,
Jordan Kamugisha ndo anaingia. Jordan Kamugisha, Jordan Kamugisha, jezi nambari yake hiyo.
mpira ambao utakufa unge rebound ungeenda mahali popote pale ili wafanye mashambulizi.
Mwamuzi anasema hakuna mkwaju wa penalty.
Simama Donald Ngoma. Alipiga kiufundi sana ile Ngoma, katingwa tingwa na Winston Kasimbazi. Alipoteza balance mwenyewe, ile ni uwezo, nguvu, wanaita ugali Swahili.
Katika kikosi cha wachezaji ambao wameingia kipindi cha pili kupisha kikosi kile cha kwanza, Paul Peter pia yumo. Paul Peter Hoza anakwenda kupiga free kick kuelekezwa lango la Mbuni. Salmini Hoza anakwenda nje.
Ni vipimo tu pale, alipiga foul, amini free kick nzuri,
Haya, Salmini, na ilikwenda vizuri sana ile foul pigwa na Salmini Idi Hoza.
ni bendi kabisa.
Mahundi shaka maji ndani kuna cheza, anapoteza umiliki. Ngoma Donald Abdallah Masudi anaweka ndani, kamata, unamtoka mlinda mlango. Hey, Abdul Haj kainyanyua tena, wanakwenda kucheza, wanaondosha walinzi wa Mbuni, kwenda kurusha Abdul Haj Mbuye kule hama hama kwenda kuondosha Kasimbazi. Bado Azam Football Club wakiwa na mabao mawili, Mbuni hawajapata kitu. Mchezaji mmoja wa Azam yuko nje kule kwenda kugongana na mlinzi huyo wa Mbuni Jordan Kamugisha,
Alichukua nafasi ya Kevin Kipoloka. Oh, damu
amepata jeraha ile, bila shaka anahitaji huduma ya haraka hivi,
pata jeraha. Mwamuzi hajaona bado, lakini picha ndivyo ambavyo imeonekana.
kika kwenda nje kule sasa. Hiyo ndio foul Salmini Idi Hoza.
Alimgonga na kitu gani kile? Mkono, mguu haupo.
Nafikiri
Gangwa gangwa, inawezekana kucha ikakuchana wakati mwingine.
sana hii. Bado akiwa na gangwa Salmini Dihoza. Hii ndio sehemu ambayo alikwenda ku mkono ule wakati anaurusha juu ukamugisha kwa umeenda kwenye paji la uso la anataka kufanya nini chenga hii Nazir Abdul.
Imepita.
Walikuwa wanakwenda vizuri lakini Nazir Abdul wakati anao mpira ule huwezi kuamini alikuwa anataka kufanya nini. Haya, Abdul Haj Chilwa, Obrey Chola, Obrey Chola Chilwa, cross moja ndani nzuri sana kwenda kutuliza Ngoma ndani. Hey, hii fataki ambayo amepiga Donald Ngoma, unaweza kusema anakwenda kuua mtu katika milingoti mitatu. Mguu wa kushoto mpira umekaa na ukatulia, unakwenda kumwadhibu mlinda mlango Wolfram Fintan na kuweka kambani bao la tatu kwa Azam FC.
Makosa ni yale yale, makosa ni yale yale kidedea. Namna ya kujipanga walinzi wa Mbuni. Ukiangalia ni bao, unaweza ukatumia lugha nyepesi kwamba ni rahisi. Mfungaji alikuwa hana haja ya kuchanganyikiwa, alishajua mpira umebounce, nipige vipi, uende wapi, bila kutingwa na mlinzi yeyote yule.
Mahundi, Abdul Haj peke yake sasa atafanya nini? Abdul Haj anauingiza tena ndani, nafasi kwa Azam, anakwenda kupiga shuti na kwenda nje. Ilikuwa nafasi nyingine kwa Ngoma. Donald piga cross nzuri sana na Abdul Haj.
Mchezo wa VPL,
Mbuni nao wakiwa wanafanya mabadiliko sasa, mabadiliko ya Mbuni,
anaingia Yohana Lusingo, anatoka Dennis Tarimo, sivyo?
Yohana Lusingo anaweka ndani, nafasi kwa Azam, ndani kuna cheza mlinda mlango Fintan. Ilikuwa nafasi nzuri kwa Azam kuandika bao la 4. Hodari wa mlinda mlango Fintan.
Kijana wanatakiwa za kona fupi fupi kule Azam. Cheza bado Azam, Mvuye kule najaza katikati kule, Winston kwa makini mkubwa kabisa na nyaka ile, naanzisha haraka haraka. Yohana Lusingo anacheza haya, nakuwa ni kona.
Mabadiliko, jezi nambari 20 akiwa anakwenda nje, Rajabu Msemwa
Aliingia huyu kuchukua nafasi ya
anatolewa, maji akiwa mazito. David Mwantika akiwa amekuja upande wa kulia ambapo alikuwa anacheza nafasi kwa Donald Ngoma.
haya.
Donald! Save nzuri sana kwenda kufanya mlinda mlango Wolfram Fintan. Kijana ambaye amekuwa na save nyingi katika mchezo leo pamoja na kuruhusu mabao matatu.
Ilikuwa ni move nzuri,
Weka ndani, nafasi bado, Ngoma anapoteza. Hey, leo
ni tukio zuri linafurahisha.
kwenda kutandika bunduki ile.
Gonga mtambaa panya wale. Lakini kabla ya move hii kuna ile alijaribu Ngoma, piga ndefu kule pembeni kumtafuta Mwantika, anaipata Mwantika, anapunguza Mwantika, aondosha Yohana Sema bora iwe kona tu. Yohana Lusingo cheza Mvuyekure kona ile. Apoteza nafasi ile. Donald Ngoma alicheza kichwa kizuri, kona nzuri kutoka kwa Mvuyekure
Na kwa mfululizo wa kona ambazo zimechongwa 7 kwa Azam Football Club.
sana.
Mvuyekure Abdul Haji. Sadakta dakika 45 za kipindi cha pili, bimana dakika 90 za mchezo wa kirafiki baina ya Azam Football Club dhidi ya Mbuni FC kutoka kule Arusha zinamalizika hapa katika dimba la Chamazi Complex Chamazi, kwa Azam Football Club kupata mabao 3-0. Walimu wa timu zote mbili, Arstica Siaoba kwa upande wa Azam, lakini kwa upande wa Mbuni unaweza kuona Leonard Budeba kocha mkuu akiwa anasalimiana vyema na Arstica Siaoba, na hivyo anakwenda kusalimiana na waamuzi wa mchezo leo kwa furaha ya kumaliza pambano hili ukiwa wako timamu kama walivyoanza, ingawaje majeruhi hapa na pale ni kawaida katika mchezo wa soka. Abdul Haji Joseph Mahundi.
Naam, dakika 90 zimemalizika na Azam FC wameweza kupata ushindi wa goli 3-0 dhidi ya Mbuni FC. Na hapa niko na walimu wa pande zote mbili. Idi Cheche, labda tuanze na mwalimu wa mwenyeji Idi Cheche. Kikosi kilichoanza leo kimeonekana ni wanasema ile watoto wa mjini full mkoko. Na pengine nini hasa ambacho kilipelekea kuanzisha kikosi kama hiki?
Nasema tumefanya mazoezi kwa kurekebisha makosa na kuangalia je, wanapocheza inakuwaje. Sasa tunaangalia, tumepanga timu yetu moja ya kwanza, tuangalie wanachezaje katika mazoezi tulivyofanya, wamejirekebisha vipi, na second half tumebadilisha wote kuangalia wachezaji wengine nao waliokuwa hawajapata nafasi muda mrefu nao wanapocheza inakuwaje.
Kwa dakika 45 ambazo wamecheza kama tulivyoona kipindi cha kwanza, inatosha na mmeridhika kwamba kile mlichokuwa mnakitaka mmeshakipata?
Bado kuna vitu vingi ambavyo vya kufanya. Pamoja tulicheza vizuri tukapata nafasi, lakini kuna bado mengi hatujayafanya ambayo tunatakiwa turudi tena kwenye mazoezi tuwafanyie kazi kuendelea mchezo wetu unaokuja.
Unaweza kutuambia pengine nini ambacho hamjafanya ambacho mnatarajia kukifanyia kazi?
Mambo mengine yanakuwa confidential, nani secret hayo. Hatuwezi kuweka hadharani kwa sababu unapoweka hadharani ni kama unampa mtu udhaifu wako uko wapi. Kwa hiyo ni vitu ambavyo tumeviona, tumevipoint, tutafanyia kazi, tutakuja kuvirekebisha kwenye mchezo, mtu ataona ambaye mwenye mtaalamu wa kuangalia mpira.
Nikutakia kila la heri katika mchezo wenu unaofuata dhidi ya Kagera Sugar.
Asante, nashukuru.
Naam, huyo ni mwalimu Idi Cheche ambaye amejaribu kuzungumza pia kile ambacho amekiona kwenye dakika 90 za mchezo, lakini niko na mwalimu pia wa Mbuni FC. Mwalimu, vijana wako wameonekana kupambana, lakini kuna vitu vinaonekana vinakosekana, labda pengine changamoto hasa zilikuwa nini katika mchezo huu wa leo?
Moja kwanza tunapenda tumshukuru Mwenyezi Mungu, mchezo umeweza kuisha salama, hatujapata majeruhi yoyote. Lakini nikiweza kurudi katika mchezo, kuna mambo kama mawili kidogo ambayo yalitukaba. Moja, dakika 15 za mwanzo kidogo zilikuwa ngumu kwetu, hasa vijana wangu hawajawahi kucheza katika uwanja wa nyasi bandia, lakini taratibu taratibu vijana walirudi, waliweza kucheza vizuri. Lakini kingine, hali ya Dar es Salaam ni joto, tofauti na sisi tumetoka Arusha. Kula Arusha ni baridi kidogo, kwa hiyo baridi na joto kidogo. Kwanza vile vile tunashukuru kupata huu mchezo kwa vile tunajiandaa na ligi daraja la pili. Mchezo wetu wa ligi daraja la pili ulitakiwa uchezwe tarehe 2, lakini umesogezwa mbele, utachezwa siku ya tarehe 5. Kwa hiyo kwa mchezo huu utakuwa pia ni maandalizi mazuri kuelekea mchezo wetu. Lakini zaidi ya yote, nyasi bandia pamoja na joto la Dar es Salaam ni vitu ambavyo vimechangia kutukaba kidogo.
Lakini timu imeonekana kuruhusu nafasi ambazo zilikuwa si nzuri sana kwa kama unavyosema mko ligi daraja ya pili. Labda pengine sehemu gani hasa ya timu ambayo mnahitaji zaidi kuifanyia kazi?
Kufanyia kazi tu vijana wangu ni kuzoea tu hali ya hewa. Wakishazoea hali ya hewa ya hapa ya Dar es Salaam, tutaweza kucheza vizuri. Kama nilivyosema awali kwamba tumetokea mkoa wetu wa Arusha. Arusha saizi ni baridi na huku tumefika ni joto, kwa hiyo kidogo hali ya hewa ilikuwa inawapa tabu, lakini taratibu vijana wamezoea na imani kuja kufikia tarehe 5 vijana wangu watakuwa wako tayari kwa mapambano.
Kwa kifupi kidogo, Mbuni FC ni timu ya namna gani? Yaani ni timu gani? Yaani imetokea wapi na ni timu ambayo inamilikiwa labda pengine, na kwa kifupi zaidi.
Mbuni FC ni timu ya Jeshi la Wananchi wa Tanzania ambayo inamilikiwa na makao makuu ya brigedi. Tukisema brigedi ina maana inamaanisha kwamba makao makuu ya vikosi vyote vilivyopo kanda ya kaskazini. Kwa hiyo Mbuni inatokea makao makuu ya vikosi vyote vilivyopo kanda yote ya kaskazini. Na pia Mbuni Ni timu ambayo inajihusisha zaidi na kuendeleza vijana pamoja na wachezaji askari na mchanganyiko wa vijana wadogo pamoja na vijana, ina mchanganyiko wa askari pamoja na vijana wadogo wadogo. Vile vile Mbuni inatokea Arusha, wilaya ya Monduli.
Haya, nikushukuru mwalimu na nikutakia kila la heri pia katika ligi daraja ya pili.
Nashukuru sana, asante sana.
Naam, huyo ni mwalimu wa Mbuni FC akijaribu kuelezea pia changamoto ambazo wameweza kuzipata, lakini kile ambacho wameweza kunufaika pia kutokana na mchezo dhidi ya Azam FC. Nikurudishe pia kwa Idi Salum Kidedea kuweza kumaliza matangazo haya.
Shukran jazila Michael Johnson Nguli, tumekupata vizuri kutoka hapo chini kwa mawaiza ama kupata tasimu kwa makocha timu zote mbili. Umiliki wa kabumbu kwa upande wa Azam FC ni 80-20 kwa Mbuni FC. Kadi nyekundu hakuna, kadi ya njano ni moja kwa Azam FC, kwa Mbuni hakuna. Kona ni 7 kwa Azam, kwa Mbuni FC ni 2, na utaweza kuangalia faulu ambazo zimecheza kwa ni 17 kwa Azam, 5 kwa Mbuni. Kona ni 7 kwa Azam na 0 kwa Mbuni. Shot on off target, mashuti ambayo hakulenga lango 7 kwa Azam FC, 1 kwa Mbuni. Shot on target, mashuti yale ambayo yamelenga lango 6 kwa Azam, 1 kwa Mbuni. Mabao ni 3 kwa Azam, 0 kwa Mbuni. Huo ndio taswira ya mchezo huu wa Mbuni na Azam Football Club full time.
Mabao ya Donald Ngoma, Shabani Chilunda na Frank Domayo yanafanya ubao unasomeka 3-0. Na kutoka Azam Complex Chamazi, Dar es Salaam, mpaka wakati mwingine tena.
Idi Salum Kidedea ulama mwenzangu alikuwa ni Gwalugwano Mwaka Lobo JR. Kwa heri kwa sasa.